Na asante mwenzangu Haman Kamariki kwa hayo. Na sasa tuzamie taarifa nyinginezo ambapo waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya amemwagiza kamishna wa vyama vya ushirika kuhakikisha kuwa hakuna vyama vya ushirika ambavyo vinalipa mgao wa faida maarufu dividends isipokuwa vitakapokuwa na ziada ya kutosha ili kukidhi mahitaji ya mtaji na kuweka masharti ya kisheria. Vilevile, akizungumza wakati wa mkutano maalum wa shirika la Unitas, Oparanya aliagiza kuwa vyama vya ushirika na akiba viruhusiwe ama visiruhusiwe kukopa kutoka taasisi za nje ili kulipa mgao wa faida. Aidha, alitaja kuwa kuanzia sasa iwapo kuna chama chochote cha ushirika ambacho kinakusudia kupata mkopo nje, basi ni sharti wapate kibali cha mwandishi na vilevile kamishna wa vyama vya ushirika kwa kuzingatia na kufuata mgao uliopigwa marufuku.
It is in this regard that the ministry directed SACCOs with over 5,000 members to adopt the delegate system to ensure that general meetings are a forum for effective decision making.
When we apply fertilizer, delegates, when we apply manure and water, we will get this extra 1 billion.
With introduction of governance, more stringent governance issues, we are sure there are no member funds that will be lost in SACCOs, and a shilling in a SACCO will be as safe as a shilling in a bank. We are already past that threshold. We have already put in place mechanisms to safeguard members' funds.
Na mshukiwa aliyekamatwa